Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Yatangazeni matendo makuu ya Bwana kwa watu wote. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Alhamisi katika juma la tano la Pasaka. Katika siku hii, Mama Kanisa pia anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi aliyekuwa askofu na mwalimu. Kama mwanateolojia, Atanasi anajulikana sana kwa harakati zake za kuimarisha imani ya Kikristo wakati wa uzushi wa Ariusi aliyepinga umungu wa Kristo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 7 hadi 21. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Wapendwa, mzaburi wa leo anatualika kuyatangaza matendo makuu ya Bwana kwa watu wote. Matendo ya Bwana hayana mipaka, kwani Bwana anatenda kazi zake kwa yoyote apendaye. Katika somo la kwanza, mtaguso wa Yerusalemu unaendelea, nao Petro na Paulo wanautangazia mkutano mzima wa mtaguso huu mambo makuu ambayo Bwana ameyatenda kwa watu wa mataifa kwa kutakasa mioyo yao kwa imani. Kumbe hatuwezi kuwasilisha furaha timilifu inayoletwa na Injili ikiwa tutaingiza ubaguzi katika kazi ya uinjilishaji. Mungu anapenda kila mmoja awe wake, kila mmoja apokee habari njema inayoletwa na neno lake. Nasi kwa kuwakubali wengine wote kama watu ambao Mungu anatenda kazi ndani mwao, tunaonyesha upendo kwao. Upendo huu ndio unaokamilisha furaha yetu katika Kristo, kwani kama Wakristo tunatambua kuwa sote ni wamisionari, na kama wamisionari ni lazima tuonyeshe furaha yetu kwa wengine. Papa Francisco daima anapenda kusema kuwa mmisionari ni mtu wa furaha, na palipo na mtawa basi pana furaha, na hivyo palipo na Mkristo pia pana furaha. Mkristo ni mtu wa tabasamu, na hivyo Wakristo wote pia. Tunakuwa watu wa furaha kwa sababu tumebeba habari njema ya Injili, na habari njema haiwezi kuwasilishwa kwa sura iliyonuna. Tumeitwa kuishi furaha ya Injili, na furaha hii haiwezi kupatikana kwa kushika amri za Mungu tu bila kuonyesha upendo kwa wengine. Sadaka zetu, majitoleo yetu, sala zetu na jitihada zetu zote za Kikristo zinakosa maana ikiwa mioyoni mwetu tunawachukia wengine. Mungu ni upendo. Tukiishi kwa kuwapenda wengine, tunaishi katika pendo la Kristo. Furaha yetu ni shuhuda tosha wa imani yetu. Lakini kuwa na furaha hakuna maana kuwa tutayakwepa mateso na changamoto zingine za maisha. Tunaweza tukawa na furaha hata katika changamoto zetu, kwa maana Mkristo anaochukua ushindi wa Kristo dhidi ya mateso kama ushindi wake yeye mwenyewe na kupata furaha katika hili. Basi na sisi leo tuendelee kumwomba Mungu kwamba atujalie kuipata hii furaha kamili inayoletwa na Kristo katika maisha yetu, kwamba tuendelee kupokea misalaba yote ambayo inaletwa katika maisha yetu, nasi tuendelee kuwa watu wenye furaha na kuendelea kueneza furaha hii kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.